Mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Upendo wa Kweli, siku ya leo tutakuangazia neno kwamba nakupenda. Mtu akikwambia nakupenda anatakiwa amaanishe nini? Kwa sababu watu wamekuwa wakitumia neno hili na wengine wamekuwa wakifika wakati wanadanganywa, kwa sababu akilisikia naamini okay, ananipenda, maybe kuna kitu kizuri anataka kunifanyia, lakini wengi wanaposema nakupenda huwa wanamaanisha nini? Tunaangalia kitu ambacho mtu anaweza kawa anamaanisha anapokuambia I just nakupenda na nini. Ni jambo ambalo linaweza kuwa la muhimu katika kutambua, kwa sababu upendo ni nini? Ni kupenda kutoa kuliko kupokea. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo akiwa mtu anakuja lazima angalie analenga kuinvest au analenga kuharvest. Anamaanisha kwamba analenga kuvuna, analenga kuwekeza. Hiyo ni mojawapo ya dalili ya kugundua. Okay, mtu anapokuambia neno hilo ni kwamba anamaanisha kitu chenyewe. Kwa hiyo umuhimu wa sisi kugundua itakusaidia kuepuka na mtu ambaye anakuja kuna vitu vingine tofauti ya vile ambavyo vilitakiwa kuwepo, na hii itakusaidia wewe kupambana na udanganyifu na ulaghai. Kwa nini jambo hili ni muhimu? Ni muhimu kwa sababu ukienda tofauti na hapo utajikuta unaingia katika hali ambayo sio nzuri, na utajikuta unaingia katika kipindi ambacho kitakuwa ni cha mateso kabisa. Yaani nasema okay, I thought au nilidhani kama mtu huyu atakuwa ni bora katika maisha yangu, atanitendea hiki, atanifanyia hiki na hiki na hiki na hiki, lakini mwisho wa siku ndio kukutana kitu tofauti kabisa. Na kujuta kwa sababu mbona Aisha ananipenda, aliniletea zawadi. Yes, mtu anaweza kukuletea zawadi, mtu anaweza kukwambia okay, akwambia maneno mazuri, lakini anacholenga yeye ni kuinvest au kuinvest. Ya kwamba anategemea okay, anatamani kufanyia vitu vizuri kama ambavyo Mungu anatupenda, lakini Mungu hatupendi kwa sababu anahitaji tumpe kitu fulani, no, kwa sababu yani ndivyo anavyo feel, ana feel hivyo, na hivyo akili yake kubwa iko kwenye kutufanya sisi kuwa bora kuliko sisi tumfanye awe bora. Kwa the same na kwenye upande huu mahusiano ni kwamba mtu analenga kuweka kitu fulani tofauti na vile ambavyo mtu aliweza kufikiria. Kwa nini sasa upendo una vitu gani ambavyo ni ishara vitakuonyesha? Kwanza kuamini. Imani ya kuamini ya kwamba you are right, you are not cheating, you are not against him, na kwamba hauko tofauti na yeye, na kwamba wewe hauwachanganya, kwamba anaamini kwamba yuko peke yake. Anaamini kwamba utakuja kuwa the best hapo mbeleni. Anapokutana na changamoto fulani ambazo zinatokea, yeye anakuambia okay, najua hii ni ya muda mfupi but nategemea utakuwa bora zaidi. Unaweza katika hali fulani duni ya kiuchumi au duni ya kielimu, lakini akawa anategemea kwamba ninategemea kukufanya kuwa the best baadaye, kufanya kuwa bora baadaye. Na kwamba yeye malengo yake ni kwamba wewe uwe best, sio kama mtu ambaye kila wakati anategemea okay, nahitaji kufanyiwa kitu fulani, nahitaji yani nitakuja kuenjoy, nitapokuwa na wewe, nitakuja kufurahi, yani anategemea what if ukafanya tofauti na vile alivyotegemea, kwa sababu katika relationship kuna quarrels, kuna mountains and valleys, kuna milima na mabonde pia. Kwa sababu hii, kwa nini natumia lugha wakati mwingine mbili, ni kwa sababu nahitaji, kuna watu wengine ambao wanaweza kuwa interested kuguswa kulingana na uzoefu wa lugha yao, lakini kwa sasa natumia lugha moja, kwa hiyo naamini hautokwazika sana. Kwa hiyo mtu anahitaji kuangalia kwamba anawekeza kitu gani, anakuamini, lakini pia anafadhili, ya kwamba yuko tayari kukufadhili katika wakati mgumu unaopitia. Sio kwamba akupatie kila kitu unachokitaka, sababu unaweza ukawa anataka kitu lakini hana uwezo wa kukupatia, lakini kama ana uwezo wa kukitoa, ya kwamba yuko tayari kukitoa. Lakini pia anakuwa na hali ya kujali, lakini hakuto kuhesabu mabaya. Ya kwamba okay, nakumbuka juzi ulifanya hivi, nakumbuka juzi kama umehesabu wakati wa relationship, maybe kabla hujaingia kwenye mahusiano kabisa ambayo ni committed, inamaanisha ndoa, na mtu anakuhesabia mabaya, expect au tegemea kwamba utakapoingia huko atakuhesabia mabaya ya mwaka 2010, 2020, 25, 30, 35, 40, 50, yote anaunganisha hapo jijiji kila siku. Hauwezi ukaenda. Upendo wa kweli hauhesabu mabaya. Ufurahi pamoja na Ufurahi pamoja na kweli. Kama unapofanya kitu kizuri anakuambia ukiwa umepatia, unapofanya kitu kibaya anakuambia umekosea. Kwa hiyo ni kwamba anakuwa mtu anasimamia ule ukweli. Anafurahi pale unapofanya vizuri, unapofanya vibaya afichi kuambia. Unapovaa nguo ambazo sio sahihi katika jamii atakwambia okay, umekosea. Mfumo wa kwenda kuwaona wazazi umekuwa tofauti na vile unaona okay, it's right now ni modernism, ni hali ya globalization. Dunia kama kijiji inaweza ikafanya inavyotaka, lakini kwa hivyo jamii yetu tuko hivi na hivi na hivi. Na unapofanya tofauti nakwambia hii sijaipenda, lakini still love you. Hayapunguzi upendo kwa sababu ya kosa. Huwa anazidi kuinvest kwa sababu ile lengo lake sio kuinvest, sio kuvuna, ni kuwekeza. Kwa hiyo anategemea kufanya kwa bora, ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo utatambua kwa dalili hizo ni hizo, kwa sababu vitu vingine ni materials. Kama kia anayekutumia message kila saa, anayefanya hivi kila saa, anayefanya no, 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 no. Wakati mwingine mtu anafanya kwa sababu ana high emotions, hormones zimepanda, kwa hiyo atakuwa kila saa anakutext kila saa. Hiyo sio dalili ya kweli. You must lazima tuangalie kitu ambacho ni genuine, ambacho kinadumu, sio cha muda mfupi. Kwa hiyo kama uko na swali unaweza ukanitext kupitia namba 0769558086 kupitia WhatsApp, ama nitatoa namba nyingine ambayo inaweza kusaidia kama uko na swali. Remember, kumbuka kusubscribe, kushare, kulike na